Matumaini yangu makubwa kabisa uko sawa sawia ukiwa unaitazama Azam TV. Naendelea vyema kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naitwa Ahmed Abdallah, karibisha katika Mshike Mshike Viwanjani tuweze kufahamishana tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tukianzia hapa hapa, klabu ya soka ya Yanga imetangaza rasmi kuachana na kocha wake msaidizi Shedrack Nsajigwa baada ya nahodha huyo wa zamani wa Yanga kumaliza mkataba wake kama kocha msaidizi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani, katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema mkataba wa Nsajigwa umeisha na wanamshukuru kwa mchango wake kwa klabu kwa muda wote aliyokuwa kazini na sasa wanatafuta mbadala wake.
Mkataba wake na klabu ulikwisha kitambo kidogo, na klabu ilikuwa nafikiria pia kumuongeza, lakini ilikuwa na sita kidogo kutokana na hali halisi ambayo ilikuwa imejitokeza, kwa maana ya kwamba performance na of course mpira haujifichi. Kwa hiyo bado kusema kweli anahitaji kupata kidogo experience kwa timu kubwa kama Yanga, inahitaji kidogo mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa kutosha. Sasa mimi kwa maoni au kama mdau pia katika ufundishaji, bado kidogo experience ilikuwa inahitajika ajifunze zaidi. Sasa nafikiri labda pia mwenyewe aliona kwamba pengine viatu vya Yanga ni vikubwa, kwa hiyo akaamua kuondoka, na sisi kama sisi hatuwezi kumlazimisha kwa sababu kuondoka kwa mtu ni utashi wake mwenyewe na ni ajira yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna la kusema zaidi, niseme tu kwamba ametoka, basi tutaangalia namna ya kujaza nafasi yake ili kuweka mtu ambaye anaweza kuwa na sifa, mwenye viatu sahihi ambavyo vinaweza vikamfiti kuiongoza Yanga.
Wakati huo huo, Charles Boniface Mkwasa ameomba wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa wanachama wa klabu hiyo utakaofanyika Jumapili ya wiki hii.
Mkutano upo kama ulivyopangwa kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2010, na mkutano utafanyika katika ukumbi wa bwalo la polisi, Police Officers Mess, Oysterbay au Masaki, maeneo ya Masaki. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni tulivu, linaweza lika accommodate wanachama wote, na tunaamini kwamba wanachama wote na Yanga na wanachama wengi, kwa hiyo wanaweza kuwa wengi sana. Kwa hiyo pale pana access ya kuweza kuwazuia au kuweza kuwa hold wanachama wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo taratibu zote zimekamilika na mkutano utaanza saa 4 asubuhi. Tunajua siku ya Jumapili ni siku ya ibada, kwa hiyo kuna wanachama wengine watataka kwenda kanisani au kwenye makanisa yao mbalimbali, pengine watapata fursa hiyo kwenda kwenye misa za mwanzo ili waweze kuhudhuria kikao. Mkutano huo ni muhimu sana kwenye historia ya klabu ya Yanga kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vinatakiwa vizungumzwe. Kwa hiyo ni wasihi au niwaombe wanachama wajitokeze zaidi kwa sababu kutakuwa na maamuzi mengine ya msingi zaidi kwa mustakabali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wale ambao bado wako wana sita sita kulipia kadi zao, huu ndio wakati mwafaka wa kulipia kadi zao ili waweze kuwa halali, kwa sababu katiba yenyewe inazungumza kama mtu kama mwanachama kama hajalipia kadi yake kwa muda uliotakiwa, basi anakuwa hawezi kuruhusiwa kuingia kwenye mkutano.
Klabu bingwa ya Tanzania Bara Simba Sports Club Alhamisi wiki hii inacheza mechi ya nusu fainali ya michuano ya Super Cup dhidi ya Kakamega Homeboys kwenye uwanja wa Afraha uliopo Nakuru nchini Kenya. Simba imepata nafasi ya kucheza nusu fainali baada ya kuitoa Kariobangi Sharks ya Kenya katika mchezo wa kwanza kwa penalti 3-2 baada ya kutoka suluhu katika muda wa kawaida. Mchezo huo wa nusu fainali kwa Simba utaanza saa 9 na dakika 15 alasiri, ukitanguliwa na mchezo mwingine wa nusu fainali kati ya Gor Mahia ya Kenya na Singida United ya Tanzania utakaochezwa uwanjani hapo. Draw ya makundi na kupanga ratiba ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 kwa timu zote za ligi kuu soka Tanzania Bara VPL maarufu kama Uhai Cup inatarajia kufanyika kesho saa 5 asubuhi katika studio za Azam TV Tabata TOT jijini Dar es Salaam, na itakuwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Shirikisho la Soka Tanzania limethibitisha kwamba ligi hiyo mwaka huu itafanyika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma kuanzia Jumamosi ya Juni 9 mwaka huu, ikichezwa kwa mfumo wa makundi kama ilivyokuwa msimu uliopita. Bingwa mtetezi wa michuano hiyo ni timu ya Simba ambayo ilitoa taji hilo mwaka 2016 kwa kuifunga Azam FC penalti 5-3 kufuatia kutoka sare ya mabao 2-2 ndani ya dakika 120, lakini mwaka jana ligi hiyo haikufanyika.
Kushinda taji la kombe la shirikisho la Azam Sports 2017-2018, kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila, kocha mkuu wa Mtibwa, amethibitisha mkataba wake kumalizika huku akionyesha dalili za kuondoka kama atapata ofa nzuri ndani au nje ya nchi. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
Mbali na kumaliza nafasi ya sita katika mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2017-2018 akikusanya alama 41, Katwila ni miongoni mwa makocha wazawa waliokuwa na msimu mzuri hususan kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Mtibwa Sugar ilitoa ubingwa. Hata hivyo, mkataba wa Katwila umefikia ukingoni na kama ilivyo ndoto ya makocha wengi, ameeleza wazi kwamba anaipa nafasi Mtibwa Sugar, lakini ikitoka ofa nzuri ataondoka.
Mkataba kusema kweli umeisha, lakini kikubwa zaidi na imani nitakaa chini na viongozi wangu na naweza nikapata mkataba mwingine mpya ambao kwa naweza nikaendelea nao. Mpira business, siwezi kusema siwezi kusepa. Kwa hiyo chochote kinawezekana kama Mwenyezi Mungu anajalia. Hapa nyumbani nimekaa muda mrefu, naweza nikasema nataka kwenda kutafuta maisha mengine. Kwa hiyo ni jambo tu la kukaa chini na viongozi wangu na kukubaliana na mwisho kuafikiana. Nafasi ya kwanza nawapa Mtibwa, wachemke wao.
Wakati huo huo, Mtibwa Sugar imekabidhi kombe la shirikisho la Azam Sports kwa wadhamini wao kampuni ya Superdol jijini Dar es Salaam.
Tumekuwa mabingwa wa michuano hii ya FA, na niseme niwatake Watanzania waelewe kwamba masuala yote yapo, tuko huru kushiriki michuano hii. Tuna kila kitu ambacho tumekifanya kabla ya kuwa mabingwa. Si tulishamalizana itoka mwaka 2004 tukawa tumeshamaliza, lakini hatukupata nafasi ya kucheza michezo ya kimataifa. Lakini kama tungeweza 2005, 2006, kama tungekuwa mabingwa, njia zilikuwa ziko wazi kushiriki michuano ya kimataifa.
Meneja mwendeshaji wa klabu hiyo Abel Masenge amesema mafanikio ya msimu huu ni chachu kuelekea maandalizi ya msimu mwingine.
Tumefurahishwa sana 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 na ushindi huu kwa sababu ni jambo la furaha na faraja kwa timu yoyote inapofikia hatua ya kuchukua kombe. Tunaamini huu ni mwanzo na tunakokwenda tutachukua makombe mengi zaidi. Hatua tuliyofikia ni nzuri na kwa sasa hivi tunajiandaa sasa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kama mnavyofahamu, tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaipanga timu yetu vizuri, tunawaandaa vijana wetu vizuri, tunaweka mikakati, tunaweka mbinu za ushindi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua ushindi kwa ajili ya kuwapa raha wa Tanzania, kwa ajili ya kumpa raha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na wapenzi wetu wote wa Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar imeendelea kusisitiza kwamba msimu ujao itashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kuwepo mtafaruku, hususan adhabu ya kufungiwa waliopewa mwaka 2003 kwa kugoma kwenda kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Santos ya Afrika Kusini kufuatia kufungwa mabao 3-0 jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanya kazi na tulikuwa tunafanya kazi tukijielewa kwamba tuna uhuru wa kushiriki michuano ya kimataifa.
Mapema wiki hii imeeleza kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF limepeleka barua CAF kuomba mwongozo juu ya sakata la Mtibwa Sugar, ikizingatia kuwa kanuni ya 11 ya mashindano ya CAF kipengele cha 4, 9 na 10 kinachozungumzia adhabu kwa timu inayojitoa katika mashindano ya klabu ya CAF haielezwi wazi nini kitafuata pale ambapo timu inayofungiwa haitafuzu katika misimu miwili ya kifungu kama ilivyo kwa Mtibwa Sugar. TFF imetuma majina ya washiriki wake watakaoshiriki mashindano ya CAF ambao ni Simba na Mtibwa Sugar. Hivyo itaeleza majibu atakayopewa na CAF ili kumaliza utata wao. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kupata maji ya uhai, alafu tutarejea. Leo kuangalia Azam TV, inaitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Soka ya Simba Mohamed Dewji Mo Jumatatu ijayo atatoa tuzo kwa wachezaji, viongozi na mashabiki wa Simba. Tuzo hizo zimepewa jina la Mo Simba Awards. Tuungane na Ahmed Ali.
Ambaye anatokea kule Chato Geita kwa Wasukuma,
Kwa mara ya kwanza klabu ya soka ya Simba kwa kushirikiana na mwekezaji wake Mohamed Dewji Jumatatu ijayo watatoa tuzo kwa wachezaji, viongozi na mashabiki wa timu hiyo.
na bila shaka wachezaji wa Simba.
Tuzo hizo zimepewa jina la Mo Simba Awards na sherehe za kutolewa kwake zitafanyika katika hoteli ya Hyatt Regency Kilimanjaro iliyopo Dar es Salaam.
Tuzo hizo zitakuwa na vipengele 16 ambavyo ni tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, goli bora la mwaka, kipa bora, beki bora, kiungo bora, mshambuliaji bora, shabiki bora na tuzo ya heshima. Tuzo nyingine ni mchezaji bora mwanamke wa mwaka, mchezaji bora mdogo wa mwaka, tuzo ya benchi la ufundi, kiongozi bora wa mwaka, tuzo ya wasimamizi wa mchakato wa mabadiliko, mhamasishaji bora wa mwaka katika mitandao ya kijamii, mhamasishaji bora wa mwaka na tawi bora la mwaka. Washindi wa tuzo hizo watatokana na kura ambazo zitapigwa na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii na tovuti ya mosimbaawards.co.tz na kamati maalum ya tuzo ambayo itahusisha wadau mbalimbali wa michezo ya mpira wa miguu nchini. Akizungumzia tuzo hizo, Mo amesema ameanzisha tuzo hizo kwa lengo la kutambua mchango wa wachezaji, viongozi na mashabiki ambao juhudi zao zimewezesha Simba kupata mafanikio iliyonayo sasa, ikiwemo kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliomalizika. Sherehe za utoaji wa tuzo hizo zitakuwa mbashara kupitia Azam TV.
Usikose basi kufuatilia tuzo hizo. Michezo ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMTA mkoa wa Pwani imezinduliwa kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Kilangalanga iliyopo Mlandizi mkoani Pwani. Mariam Songoro ana taarifa zaidi.
Mashindano ya UMITASHUMTA yamezinduliwa leo kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Kilangalanga iliyoko Mlandizi mkoani Pwani, ambapo yanajumuisha kanda sita ya Kibaha vijijini. Timu hizi jumla ya watoto 200 leo watachujwa na kubaki watoto 70 watakaokwenda kushindana na timu nyingine ambazo watakazochaguliwa na kuunda timu ya mkoa. Akizungumza mbele ya mgeni rasmi, mratibu wa mashindano haya Florence Ambonisie anaelezea kazi walioifanya katika kufanikisha jambo hili.
Sijawahi kuona tukizunguka kata zote na kanda zote kama mwaka huu. Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza sana, na sisi tunamwahidi kwamba tutakakoenda tutahakikisha kweli watu wataisimulia habari za Kibaha.
Sambamba na hayo, afisa elimu wilaya ya Msingi Christopher Wangwe anaelezea.
Ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona vijana wetu tumechagua wale wenye uwezo miongoni mwa wale waliokuwa kule. Kwa hiyo timu iliyoko mbele yako hapa ni timu ya vijana wetu ambao tumewachagua miongoni mwa mamia ya maelfu ya wanafunzi ambao tumewaacha kule.
Kwa upande wake, mgeni rasmi Michael Mwakamo alipata fursa ya kuzungumza na vijana na kuwaasa kuzingatia nidhamu.
Ninawatakia kila laheri kwenye michezo, ninawatakia nidhamu bora, ninawatakia usikivu kwa walimu wenu mnayokwenda nao, na mkatuwakilishe mje na vikombe vinavyotosha.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Na katika pilika pilika za usajili, Manchester United imekamilisha usajili wa mlinzi wa kulia Diogo Dalot kutoka FC Porto kwa mkataba wa miaka 5, wakati timu zikiwa zinajiimarisha. Mimi nimekamilisha hivyo mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote toka awali. Endelea kuiangalia Azam TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.